Pambano langu mimi nalizungumzia kawaida tu kwa sababu nimekutana na mabondia wakali wengi sana na mabondia wazuri. Said Mkola ana rekodi nzuri ya kusema kunitisha mimi. Kapigana na mabondia wa kawaida sana. Pambano lake la mwisho akacheza na Habibu Pengo. Habibu Pengo mimi nishampiga. Kwa hiyo anachotakiwa yeye ajipime kweli. Mimi nimejiandaa vya kutosha, mimi niko fiti. Mimi namkubali, nimemkaribisha kwa mikono yote miwili. Yeye anasema hivi kwamba huko Rock City Mwanza kule ni nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi kupigwa nyumbani. Nimejiandaa vya kutosha, niko fiti. Ya atatamba pande zake tu, pande zangu mimi hawezi kutamba.
Tangu 98 mpaka leo bado umedumu katika ngumi. Siri yako ni ipi?
Asili yangu mimi kusema ukweli mazoezi ndo kazi yangu katika maisha yangu mimi ninavyoishi. Asubuhi lazima nifanye mazoezi na jioni lazima nifanye mazoezi, don't miss. Na hicho ndio kilichonisababisha mpaka leo niko still na niko fit na bado naendelea kucheza boxing.
Japokuwa kuna baadhi ya wadau wanasema Chichi ameisha, Chichi tayari amepotea kwenye game. Unawaambia nini?
Kuisha kwani nimepigwa, shai kupigwa knockout hapo? Sijapigwa knockout hapo. Mimi yani pambano nilopoteza bongo ni pambano moja tu la mwisho na ule mtoto wa Adam Lazaro, na vile vile siku nimepigana kwa sababu nilikuwa naumwa malaria. Lakini namna bondia ambaye angekubali kupigana huko anaumwa. Lakini mimi siku nilijitoa mwanga, nilipigana huko naumwa na nimemaliza raundi zote na hakuniangusha. Na pia kama kipoint pia naonekana kama nilimzidi, ila tu alichakachua hesabu. Kwa hiyo nasema hivi kwamba ni hivyo hivyo wajifikirie wanavyofikiria, mimi nimezeeka, nimechoka, lakini mtu yote akigusa moto huu namkalisha.
Saidi Mkola unakwenda kupigana naye ambaye ana rekodi ya kupigana na bondia ambaye pambano lake la mwisho lilikuwa na Habibu Pengo. Habibu Pengo bila shaka nao ushawahi kupigana naye kama sikosei.
Habibu Pengo nishacheza naye na Habibu Pengo nishamkalisha. Yaani Habibu Pengo mimi nimempiga kama begi. Yeye kamsumbua, alicheza naye alisumbuliwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwangu mimi havinitishi kwa kwake, kwa sababu mimi naona yani kusema kweli rekodi yake na ya kwangu. Yaani kwa mtoto kavamia yani kusema kweli mimi niko vizuri. Na naomba tu Mwenyezi Mungu watu waje kwa wingi, wapinzani washabiki waje kwa wingi Mwanza wanipe support, na pia vile vile namshukuru diwani wangu Wilfred Nyamwija kwa kunipa support kubwa ya kutosha. Kwa hiyo najiandaa vizuri na ninaamini kwamba naye pia atakuwepo kule Mwanza. Kazi kazi.
Umesema washabiki waje kwa wingi, wadau wa boxing unawaahidi nini huko jijini Mwanza?
Yaani kusema ukweli kwamba mimi nawaahidi knockout, kwa sababu mimi katika historia yangu ya ngumi bondia akimaliza basi huyo kajiandaa kweli, lakini kama amejiandaa ovyo ovyo naweza nikampiga knockout mbaya. Yeah.
Tuzungumzie kidogo tasnia ya ngumi, unaionaje kwa hivi sasa? Mabondia wapi ambao wanakufurahisha ikiwa kama bondia mkongwe zaidi?
Mabondia wengi wananifurahisha kama akina Fadhili Majia wananifurahisha, Nasibu Ramadhani ananifurahisha, akina Juma Choki, unajua ile. Yaani kusema kweli boxing sasa hivi imekuja juu. Kwa hiyo pia na mimi hapo ananipa faraja kuendelea kucheza pia, si unajua? Yeah.
Ukiwatazama mabondia ambao wanafanya vizuri pia na kutajwa mara kwa mara kina HassanMwakinyo, Twaha Kiduku, Mfaume Mfaume, unayatazamaje ngumi?
Kwa mabondia kama hao wakina Twaha Kiduku, wakina Ibrahim Class, wote ni wazuri, wanacheza vizuri, kwamba sasa hivi ngumi inatangazika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ngumi sasa hivi iko juu Tanzania. Kazi kazi.
Kuna hili ambalo linaendelea pia katika mitandao ya kijamii.